Sasa mimi sasa yule Nigeria anakuja pale na ujue ana connection na Mkenya mwenzetu.
Eh, ndio.
Mkenya anatuonesha nini bwana, kesho nawapeleka supplier construction.
Okay. Ah, deki.
Du.
Hiyo bila kitabu, bila shule, bila buku hiyo.
Eh, nikampata mbongo mmoja, mbongo mzenji, mzenji ndo ananitoa ushamba sana.
Mhm.
Anambia mwanangu, ukienda huko utafanyishwa kazi miezi 3, visa ikiisha ujamaa wa kuseti kwa mwera warudishwa nyumbani na umechoka na umefanyishwa kazi.
Ndio. Mhm. Mhm. Na construction ni section gani?
Ah, mimi nikaonesha section gani labor,
Ah, yani msaidizi tu. Yani okay.
kwa vile nyinyi masupplier mapelekwa huko, mkipelekwa huko mnafanyishwa kazi.
Mhm. Ndio.
Mi nikaenda siku ya kwanza asubuhi, yani walitupitia saa 10 alfajiri mwanangu.
Ndio.
Du, kufika huko mi nikaona ile situation tumpwa mabuti safety na nini na nini, na mimi ni dereva.
Du.
Ah, nikaona hii picha iendi. Mi nikamuonesha yule mjomba ni mnyingi, yeye ni kazi, mi siingii.
Eh bwana we.
Wale jamaa wakaona wakaona mi labda sitaki kazi, mtoto wa Mombasa huyo hataki kazi huyo.
Eh bwana we.
Nikaonesha mimi twarudi zetu. Watu wote aliwapa chakula, mimi akasema mimi hanihesabu kwa sababu ninakataa kwenda kukula. Nikamwambia wewe ngoja tu sasa, wewe utajua mimi ni chizi.
Ndio. Ndio.
Ikabidi sasa mimi na washikaji wa Mombasa mtu tatu tukaunda kikosi, tukaambia bana, huyu mjomba akija sisi tunataka ID, hatutaki mambo ya kufanya kazi bila ID.
Ndio. Ndio. Lazima kupata idea, of course.
Mawili leo atupe ID ama turegeshe hela yetu, sisi tuangalie sponsor mwingine.
Ndio. Na jamaa alikuwa foreigner vile vile, alikuwa kutoka wapi? Unaje?
Foreigner yeye kama achukua yeye apige yeye dalali
Ni wa wapi? Wa mtu wapi alikuwa?
Nigeria.
Okay, hao jamaa nuksi sana jamaa. Hao jamaa wanaweza kukubia huko na kuona yani, eh?
Basi basi mimi nilionyesha wajomba nini, hakuna kwenda kazi, na kama kweli wajomba wakanisikiza kama mtu tano hivi za Mombasa, kaambia bana, waache hawa wasomi waende.
Ndio.
Basi walifanyishwa kazi miezi 2, sisi tuko mjengoni tutapiga day worker. Si wajua watoto wa kimjini wapiga day worker.
Ndio. Eh, lazima yani eh.
Namvutia Abu, vipi mwanangu, mimi niko Doha City City, piga day worker, tunapiga day worker,
Doha kama huko kama huko nasema tuko DC yani.
tunapiga day worker. Sasa sisi day worker alikuwa tunapata cash, tunabidi tunawatoa na wao bwana bwana, kuleni sisi yani, lakini tunapata hela, tunapata kama Qatar 200, 200 Qatar rial, ambao Kenya money kama 6,000 hivi kwa siku.
Ndio. Napiga day labor ile. A day.
Yani tuweza piga kazi ya 400 ya kula, tutafuta hela ya kula tu.
Uh-huh. Ndio.
Ikabidi tuoneshwe mchongo mmoja, huyo mzenji akanionyesha nini, nendeni kwa leba
Day labor hiyo mimi nalipa manake.
hizi nchanga. Tukaenda kwa leba kushtaki, tukaenda human right.
Ah, yani okay.
Human right ya huku inasaidia sana.
Ndio.
Ikabidi sasa tutafute huyo sponsor Mwarabu.
Okay. Wako huko Qatar.
Mwarabu akasema mimi lakini si citizen, ni kabla gani hawa waitwaje hawa Wasuria, Syria.
Syria.
Ujue basi kulikuwa na wadada pia, madada kama 60 hivi pia amewaleta wanasota kama sisi.
Du. Wanatoka Syria.
Tukaja tukakutana wa Kenya amwambia wanakuja na kazi ya cleaner, tunakuja kugongana hapo.
Okay. Eh bwana.
Sasa tukasema sisi leo hapa tunakinukisha, tukachukua ma human right nini mapolisi nini, tukaenda kwa hiyo ndio ilitusaidia.
Ndio.
Yule Mwarabu akaambiwa sasa wewe utawatafutia nyumba mzuri waishi fresh na nini, alafu walipe gharama zao.
Ndio. Kwa sababu jamaa alikuwa anataka kutumiani yani.
Ndio hiyo michapo ya huku huku ndo wanakutandika, wanakuambia unakuja na pesa, unalipa pesa nyingi, ukija huku unatupwa pahali, unaambiwa wewe bana, hii ni hivyo, yani mtu anakutoka.
Ndio. Lakini
Basi hiyo sasa
endelea.
lakini sasa hii kumetulia sana, kwa sababu hizo biashara zilifuatiliwa zikafungwa fungwa kidogo. Sasa at least sasa hii pia Kenya Labor na embassy kidogo, mtu hawezi pewa visa mpaka aoneshe ile kampuni na yuamchukua Mkenya yuenda kumlipa pesa gani na kampuni gani.
Ndio. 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 Ndio.
Kidogo hiyo imesaidia.
Ndio.
Ili mimi nakwambia ilifika time mimi wenzangu 15 walirudi, walienda embassy
Du. Yale wale na embassy wanataka kurudi tena Kenya.
wanshindwa, wasema hatuwezi survive hapa.
Mimi nikaonesha jamaa hapa tukabe, maana tunatoa hela sisi.
Ndio.
Tutarudi vipi? Na sisi tunzoea kulala Magomeni. Kaambia haiwezekani.